Unaangalia Yusuph Diwan Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji chaneli hii bora, chaneli ya Sheikh Yusuph Diwan. Leo ni siku nyingine tena tunakutana katika studio yako bora kabisa, na lengo ni kujuzana yale yaliyokuwa mazuri na yaliyokuwa bora kwa taaluma na ilmu, kwa huruma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Kama ilivyo ada na kawaida, ukimwona pembeni yangu nipo Sayyidina Dr. Sheikh Yusuph Diwan Al-Ghazali, bila shaka unabaini moja kwa moja kwamba leo unakwenda kunufaika na mazuri kwa huruma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Kama ilivyo ada na kawaida, tunapiga kwanza salam kwa Sayyidina Dr. Sheikh Yusuph Diwan Al-Ghazali, na baada ya hapo tukajue leo kutakuwa na nini na vipi tunaweza kunufaika kwa huruma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Wakati huu ni wakati kwa ajili ya salam na tuweze kujua leo kuna nini. Naam, Sayyidina Dr. Sheikh Yusuph Diwan, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yalla. Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, vipi hali Sayyidina Dr. Sheikh Yusuf?
Wallahi hali namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na hasa ukizingatia pipi ya maajab inaendelea kufanya maajab katika ardhi ya Mwanza.
Naam. Naam.
Wapo baadhi ya watu ambao waliipata pipi ya maajab na sasa maajab yanaendelea.
Naam.
Kuna mtu alichukua pipi ile akaiweka katika maji akarashi katika nyumba yake.
Naam.
Subhanallah, kuna hawa masahir wachawi walikwenda pale kwa lengo la kufanya michezo.
Naam.
Alhamdulillah, watatu wamepatikana wakiwa katika maeneo hayo na wakishindwa pawa ya kuweza kuondoka katika maeneo hayo.
Allah.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Pipi ya maajabu ni hatari kwa wachawi na mashaitani biidhnillahi alkarim.
Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji, kama ilivyo kawaida, pipi ya maajabu inaendeleza maajabu siku hadi siku. Kwa wewe ambaye hujapata fursa ya kuipata pipi ya maajabu, bado nawe hujachelewa, una nafasi ya kuweza kuipata pipi ya maajabu, nawe ukashuhudie maajabu yale ambayo wenzetu wakiyashuhudia kwa namna mbalimbali katika masala ya maradhi, mitihani, hali zimekuwa ngumu, wewe umekuwa hueleweki, hakuna loloshika likaendelea. Basi tunakwambia Mulabbas al-Ajib, pipi ya maajabu ndiyo mpango mzima. Na kama ilivyo ada na kawaida, tunaelekea sasa kuangalia, na leo kipindi chetu kama ilivyo kawaida kinaendelea katika mfumo, kwa nini mashehe wamekuwa wakidharaulika, wamekuwa hawaheshimiki tena wala hawaogopwi, na hii imesababishwa na watu kuacha ilmu ambazo zilikuwa na tija na matokeo ya haraka mno, na hiyo yote mara nyingi tu watu wamekuwa ni wavivu na badala yake kufanya ili hii ilmu haifai na majina mabaya mabaya kwa kuto kukaa tayari kwa ajili ya kupata maalumati hayo. Lakini tumeona vipindi vilivyopita tukaona kwamba kuna Jumapili na masaa yake, namna gani mtu anaweza kafanya jambo lake likaenda katika hali iliyokuwa bora, na tukaona pia baadhi ya masiku, tukaona na mfano namna gani Yusuf na Sharifa vipi wanaweza kuungana na ndoa ikawa, tukaona vizuri kabisa. Sasa leo mimi nitakuwa na swali nitapeleka kwa Sayyidina Dr. Sheikh Yusuph Diwan kwamba tumeona katika vipindi vilivyopita jinsi tunavyoweza kukutanisha watu wawili na wakafikia katika malengo waliyoyakusudia.
Sahih. Sahih. Sahih.
Sasa swali langu ni kwamba mashehe leo tumekuwa wepesi sana na tumekuwa tunadharaulika.
Sahih.
Vipi tunaweza tukafanya kutumia ilmu tukaweza kuwatia adabu wale ambao wamezoea kukejeli mashehe yani wanawafanyia mambo mabaya na bado wanaendelea kukejeli, na wapo tu na shekhe ukaenda kufanya hakuna chopatikana. Je, nini kifanyike kwa taaluma zipi, kwa taratibu gani ili na wao waweze kupata adabu na heshima na kuogopa kwa mashehe kuweze kurejea katika hali za aina kadhaa?
Tayib. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma as-salatu was-salamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala Na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad
sallallahu alayhi wasallam,
mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'an, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ikhwani, ndugu zangu, bila shaka na al-akh Sheikh Hussein ibn Diwan, ni kweli kabisa mashekhe wamekuwa wakidharaulika sana, lakini kadhalika na baadhi ya nyakati wakikejeliwa sana, na hata na baadhi ya watu wasiojua hata kuoga janaba katika hali ya aina moja au nyingine.
Naam, Allahu akbar. Naam,
Na shekhe anaghadhibika na anasema nitafanya jambo, anakwenda kwa hasira nyumbani kwake, anakaa na vijana wake, wanasoma sana Qur'an, wanasoma sana dua, wakitarajia yule mtu aliyowakejeli na kuwadharau ashike adabu, ndio kwanza yule mtu mambo yanazidi kumnyokea.
Naam, Allahu akbar.
Hii ni hatari, al-akhi Sheikh Hussein ibn Diwan.
Naam,
Lakini hiyo ni kwa mashekhe wa sasa na wasiokuwa na taaluma, na hii imetengenezwa maalum kutokana na semina ambayo iliyofanywa na Mayahudi, wakatengeneza kundi likachomekwa katika dini tukufu ya Kiislamu, na kundi lile kazi yake ikawa ni moja tu, kuhakikisha inazipiga vita ilmu ambazo zinazoweza kuwafanya Waislamu wakawa wakaheshimika, wakawa ni watu ambao kila mtu anawahofu katika mazingira ya hali za namna hii.
naam, naam, naam,
Kwa hiyo kundi hilo likapewa tenda. Tena cha bahati mbaya kuna wengine ambao hawajui kama, yani wapo katika msimamo huo, lakini hawajui kama kuna tenda iliyopewa na watu fulani ambao waliwatengeneza wao kuwa hivyo walivyo, na wao wanashadidia wasichokijua.
naam,
Shida ndio inakuja hapo. Kwa hiyo huu ni mtihani. Kwa hiyo kundi lile likazipiga vita ilmu.
naam,
Baada ya kuzipiga vita, zikaanza kuzieleza kwa majina mabaya ya kwamba hizo ni shirki, hizo ni kufuru, hizo ni kadha, hizo ni uchawi na mfano wa hayo. Basi watu wengi wakaanza kuziacha zile ilmu bighairi an yaarifu, bila wao wenyewe kujua kama wanaacha dhahabu kwa maneno ambayo hayana mashiko, bali ni taratibu za Kiyahudi katika mazingira kama haya.
Allahu akbar.
Basi kweli mashekhe wakaacha.
Naam,
Sasa anawezekana shekhe akatukanwa na mtu yoyote, inawezekana shekhe akadharauliwa na mtu yoyote, na ana nia ya kufanya jambo litakaloonyesha adabu, lakini hakuna uwezekano tena wa kufanya katika mazingira kama haya.
Allahu akbar.
Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, hapa anataka nikueleze mkasa mmoja, alafu kisha tuingie katika darsa letu ambalo nitakuwa najibu swali ambalo umeniuliza biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam, naam, naam,
Pamewahi kutokea mkasa mzito sana kwa shekhe mmoja hivi ambaye sitaki kumtaja jina, Mwenyezi Mungu amrehemu.
naam. Allahumma ighfir
Shekhe huyu siku moja kuna kijana alikwenda kwake kwa shekhe huyu, akamwambia shekhe, mimi nimekuja, lakini katika jambo ambalo nimekuja kueleza, nyinyi mashekhe washirikina, nyinyi mashekhe mnafanya kadha. Akaanza kuelezeleza sifa mbaya. Ile bwana akamwambia, hapana ndugu yangu, sisi ni watu ambao tunafanya mambo yanayokwenda sambamba na ilmu, na hakuna shiriki katika tunachofanya wala hakuna uchawi katika tunachokifanya, bali ni hisabu za kimaalumati tu ndizo ambazo zinazofanywa katika hali za namna hii.
Naam, naam,
Kijana yule kwa kuwa tayari kaisha pandikizwa matango pori na yamekaa vizuri kichwani mwake, anaendelea kumshambulia yule shekhe.
naam,
Kanuni ya mashekhe huwa wana subra.
naam,
Akafanya subira sana yule shekhe. Baadaye sasa alipoona zile kejeli zimezidi, matatizo yamezidi, matusi yamezidi, shekhe akamwambia yule kijana, kijana, sasa huku ulipofika panatosha, ebu acha akiba basi, kwa sababu nalo la kuweza kufanya Lakini ni ile subira tu ndio inaniziwia nisifanye hilo ambalo naweza kulifanya.
Naam.
Jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, natazama malipo ya kusamehe katika matusi unayonitukana ni bora zaidi kuliko kile ambacho ninachoweza kufanya katika maalumati na ilmu nilokuwa nayo.
Fanya. Naam.
Lakini kwa kuwa umeendelea na hautaki kusikia na bado unaendelea na matusi yako na kejeli, sasa nataka nikuonyeshe ili uwe mfano kwa watu wengine. Si hata Qur'ani imesema hivyo?
Naam.
Allah anasema, anamwambia Firaun, falyauma nunajjika bibadanika litakuna liman khalfaka aya.
Allahu Akbar.
Allah anasema wewe Firauni, kwa mambo ambayo ulikuwa ukiyafanya na sasa leo umezama hapa baharini, Mwenyezi Mungu anamwambia tutauacha mwili wako, hautaoza bali utakaushwa mwili wako. Baada ya kukaushwa mwili wako utahifadhiwa katika sehemu maalum, watu watakuwa wanakuja kukutazama ili kwao iwe ni fundisho kwa hawa wanadamu watapouona mwili wako we Firauni ukiwa umekaushwa kwa maalumati yatokayo kwake mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam. Allah subhanahu wa ta'ala. Naam.
Basi shekhe akamwambia, sasa umefikia wakati na wewe sasa lazima iwe ni fundisho kwa watu wengine kutokana na nidhamu mbovu uliokuwa nayo, hasa kwa mashekhe na watu waliokuzidi maalumati katika hali za aina kadha.
Naam.
Yule kijana akamwambia shekhe, fanya chochote, mimi najua hamna lolote unaweza kufanya kwamba likanipata mimi namsabihi Mwenyezi Mungu, nashinda na udhu masaa yote. Na yule bwana shekhe akamwambia kijana, huo udhu unaoshinda nao siku zote nami pia nashinda nao. Yani hayo ambayo unayoyafanya wewe kwa maana yatakulinda, na mimi ndio ninayafanya hayo hayo, sitoki nje ya hayo unayosema wewe. Lakini ninachokwambia unatafuta matatizo kijana, fanya fanya basi, inshallah. Huwezi kunishurutisha kufanya, nifanye muda gani kwa wakati gani. Mimi nina elimu yangu inaniongoza kwamba wapi nifanye kwa utaratibu gani.
Naam.
Basi yule kijana akaondoka hali ya kuwa amemwambia yule shekhe, fanya chochote. Shekhe akamwambia basi inshallah. Shekhe kwa kuwa ni mtu ambaye ana maalumati katika al-awqatul munasaba, nyakati zinazokwenda sambamba na matukio, basi shekhe akaenda kwenye nyakati zile muwafaka, akatengeneza network zake.
Naam. Naam.
Baada ya kutengeneza network vizuri, akadhibiti mawimbi vizuri ambayo tutakuja kuona kwa taratibu. Kisha baada ya hapo akayaruhusu yale mawimbi yaende yakafanye kazi yake. Subhanallah.
Naam.
Yule bwana amelala, ghafla anaamka haoni, yani amekuwa kipofu, haoni tena. Anaamka, jamani, mimi sioni. Watu wakajua maskhara, lakini ndo kweli haoni. Haoni, akawa hivyo katika mazingira kama haya. Siku ya kwanza, siku ya pili, akaona hali hii ni hatari. Akawaambia ndugu zake, jamani, mimi nilihasimiana na shekhe fulani na nikamwambia maneno kadha kadha. Tukasema subhanallah, basi wewe umekosea sana. Mashekhe wana ilmu, wana taaluma hawa.
Naam.
Sasa twende kwa shekhe. Ndugu zake wakamchukua yule kijana, haoni kwa sasa, ni kipofu kabisa, moja kwa moja mpaka kwa shekhe.
Naam.
Fika pale kwa shekhe, akamwambia shekhe, tumemleta kijana. Ehe, ana tatizo gani? Kijana haoni huyu, leo ni siku ya tatu toka amesibiwa na upofu, na inasemekana wewe na yeye mlizozana kidogo. Akasema mimi bwana, huyu kijana nilimwambia kwamba ilmu zipo, yeye akanambia mimi nashinda na udhu, akanambia mimi nafanya kaza, fanya chochote, nyewe unafanya ushirikina. Nikamwambia Sheikh, sisi hatufanyi ushirikina, mimi pia nashinda na udhu, mimi pia hayo yote unayafanya wewe katika taratibu za kisheria ndiyo ninayoyafanya mimi.
Naam.
Kwa hiyo achana na hizi habari, huyu kijana alibisha, sasa mwacheni kwanza apate joto la jiwe. Kwa hiyo ndugu zake pale wakamuomba sana yule Sheikh, tunakuomba bana, hawa vijana hawana adabu na nini na nini. Sheikh akamwambia basi inshallah hakuna shaka, Mwenyezi Mungu atajalia kila la kheri. Hizo ni aina tu za mawimbi fulani ambayo yametengenezwa zile ihtizazat wal mawjatul ilmiya, yani mitikisiko lakini na mawimbi ya kiilmu.
Naam.
Nendeni naye ataona tu, hamna tatizo.
Allahu Akbar.
Wakaondoka naye. Shekhe alichokifanya katika ilmu yake, kaenda katika auqatul munasabat, nyakati maalum, basi akadhibiti yale mawimbi, akafanya jambo. Yule kijana amelala, anaamka anaona.
Kuanzia hapo adabu na heshima ikafata mkondo wake katika hali ya aina kadha. Hapa hakutumiwa shetani, hapa hakutumiwa jini, hapa wala hapakutumiwa uchawi. Ni hisabu za kiilmu tu katika hali za aina kadha biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Sasa Mayahudi walipokuwa wakiona matukio kama haya na wakaona kwa namna yoyote wakiachwa Waislamu wakaitawala vizuri ilmu yao, basi bila shaka wasio Waislamu katika dunia watakosa nafasi.
Naam.
Cha msingi kufanya nini? Tutengeneze kundi na timu ya watu, tuizipe ilmu hizo majina machafu machafu, mabaya mabaya, ili watu wazipige vita, waanze kuzikataa ilmu hizo.
Naam.
Basi kwa mazingira kama hayo Waislamu watakuwa wepesi sana, na wasio Waislamu watakuwa na uwezo wa kuwafanya Waislamu chochote na mahala popote kwa mazingira yoyote kwa kiwango chochote wanachojisikia kufanya katika hali za namna hii.
Allahu Akbar.
Basi watu wakachomekwa, ikawa katika mazingira kama haya. Hapo ndipo Waislamu wakapoteza mwelekeo, wakapoteza nguvu zao za asli.
Mwelekeo.
Sasa wamekuwa ni wepesi. Leo baadhi ya mashekhe hata ukimpeleka mtu anaumwa kichwa, kwa maana amfanyie kisomo mtu ile apone, shekhe apone. Kwa sababu gani? Ilmu hizi hazipitwi tena. Ni mtu anayekaa hapa chini, tusome ruqya, bismillahir rahmanir rahim, alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha. Shekhe, sio hivyo kusoma sawa, lakini ndo hivi, huyu mtu anaumwa.
Ndiyo.
Kuna tofauti baina ya kuifanya Qur'ani kuwa tiba na kuna tofauti baina ya kuisoma Qur'an katika khitma na kuna tofauti baina ya kuisoma Qur'an katika visimamo vya sala.
Naam. Naam.
Ndugu yangu, sasa wewe unasomaje hivyo? Kuna taratibu zake. Sasa wengi wanajua Qur'ani inasomwa vile unavyosoma kwenye swala, ndio shida iko hapo. Sasa huu ni mtihani, wengi wasomeaji wetu wako hivyo. Mmojawapo nikiwa na mimi nilikuwa hivyo baada ya kuingia haya, lakini baadaye hapana, hizi sio taratibu sahihi. Turejee katika nguvu zetu za asli, mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji, kama ilivyo ada na kawaida, tayari Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, doktori huyu bwana, yeye baada ya kubaini hatusomisomi tu, taratibu zinafatwa. Na wewe ambaye unatamani kujua kupata mambo yaliyo sawasawa kwa taratibu zake, basi fursa bado ipo. Unaweza ukatuma majina yako ukapewa taratibu namna gani sasa unaweza kufanywa jambo lako kwa utaratibu, kwa taaluma na kwa nyakati husika, namna gani jambo lako linaweza likawa, majambo yakaenda vizuri. Mkasa mzito kabisa umejiri, na sio huo tu, manake yapo majambo makubwa makubwa mazito mazito tumeshayaona na tutaendelea kuyaona siku hadi siku kwa namna elimu zinavyofanya. Sasa tunarejea tena katika jambo letu kwa sababu Dr. Sheikh Yusuf Diwan, tumeona mkasa mzito kabisa ambao umehusisha kukusanywa kwa mawimbi ambao yamepelekwa kwa wakati kwa hesabu maalum.
Ya Allah. Sahih. Sahih. Maalum. Sahih.
Naam, sasa ni namna gani sasa na sisi tukitaka tufanye kwa ajili ya kuwatia adabu hawa watu wasiokuwa na heshima na nidhamu na adabu na mashehe na Waislamu kwa ujumla, nini tufanye? Tukusanye vipi mawimbi ili tuweze kuyatuma katika hali iliyokuwa bora biidhnillah?
Sahihi. Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, hapa kuna kitu kinachoitwa ilmu al-awfaqa.
Naam. Naam.
Kuna ilmu ya zile wafqu zinazoitwa hivyo, na tukisema wafqu maana yake ni nini?
Naam.
Ndio baadhi ya vitabu utakuta umeandikiwa murabbaa, kwa maana muthallath, unakuwa imeandikwa sehemu lakini ina vyumba 9, hii inaitwa muthallath.
Naam. Naam.
Alafu kuna murabbaa, sawa, ina mikato 4.
Naam.
Alafu kuna mukhammas, kuna musaddas, musabba, muthamman na kuendelea katika mazingira kama haya.
Naam. Naam.
Hizi ilmu ukikuta vile vijumba vimechorwa, usifikiri kwamba ni vijumba tu ukahisi labda ni mtu fulani mshirikina mshirikina hivi kaamua kuandika andika haya mambo. Ni ilmu zinazotambulika na ni ilmu zinazofahamika kwa mujibu wa taratibu za kibioloji, ndo zinazotambulika.
Naam.
Sasa kwa mazingira kama hayo inakuwaje? Leo tunataka tuone Taslita dharibin ala dhalimin, ikiwa kama kuna mtu amekudhulumu na wewe unataka umtie adabu huyu dhalim ambaye amedhulumu haki yako, unataka awe anakuona wewe umemsimamia na unamchapa bakora, au awe anamuona mtu anamsimamia anamchapa bakora.
Naam. Naam.
Hapa huyu sio jini, sio shetani, wala sio mzimu. Ni ilmu za kawaida tu zinawezekana mtu akazichezea namba, na zile namba baada ya kuzichezea kwako zikaleta mawimbi, mawimbi ambayo yanaweza kusababisha katika hali za namna hiyo. Unajua kuna vitu naitwa alquwatul maghnatisiya, kuna nguvu za kimagneto, nguvu za kismaku zinazokwenda sambamba kutokana na hisabu.
Naam.
Mfano, kabla sijaingia katika ilmu al-awfaqi, ili twende sasa tukaone hapa.
Naam. Naam.
Ukiwa pale nyumbani, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, ukiwa na television yako, TV yako, ile TV unachofanya pale nyumbani unatazama imma taarifa ya habari, ukapata habari kutoka maeneo mbalimbali, ima ukatazama mpira, anacheza Manchester, wanacheza Arsenal, anacheza Liverpool na mfano wa hayo, ima chochote kile ambacho unachokitazama katika televisheni yako, fahamu ni udhibiti wa mawimbi, tena mawimbi hayo yaliyotokana na kivuli, kivuli hicho cha mtu fulani au watu fulani au wanyama fulani, kikachukuliwa kama mawimbi yakatupwa katika tabaka la troposphere.
Naam. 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 Naam.
Tabaka la troposphere nalo likatupa yale mawimbi katika sehemu ya receiver inayopatikana katika television yako.
Naam.
King'amuzi nacho kikang'amua kinachohitajika, television yako ikaonyesha huyu ni Yusuf Diwani.
Naam.
Tunakwenda sawa sawa.
Naam.
Huyu ni nani? Ni Yusuf Diwani.
Yusuf di.
Lakini wakati huo Yusuf Diwani yupo sehemu ya mbali kabisa, na inawezekana ana shughuli zake nyingine kabisa, ila wewe unamuona hapo ulipo amekaa anatoa ilmu, anatoa darsa na mfano wa hayo.
Naam.
Sasa hapa usiseme huyu ni jini. Hii ni ilmu ambapo mawimbi yamekusanywa. Baada ya kukusanywa yale mawimbi yakadhibitiwa vizuri, yakarushwa kwa njia ya hewa.
Naam.
Hewa nayo ipoingiza katika receiver, yakabadilishwa yale mawimbi kutoka kuwa ni mawimbi yalokuja kwa hewa, sasa yakawa umeme, na hapo yakatengeneza picha na taswira ya Yusufu Diwani katika hali ya aina kadha. Hapa kuna vitu vifuatavyo, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Naam.
Kuna vitu vinavyoitwa almaujatul maghnatisiya na kuna vitu vinavyoitwa almaujatul kahru almaghnatisiya.
Allahu Akbar.
Kuna mawimbi ya kismaku na kuna mawimbi ya smaku pamoja na umeme. Katika mazingira kama haya, hapa hutokea milipuko ya kila namna. Hapa ndipo mahala ambapo humtia adabu adui yako katika hali za aina kadha. Almaujatu taqa, mawimbi ambayo ndani yake yana umeme, allati tantaju anil kahruba, ni mawimbi ambayo huzalishwa kutokana na umeme. La yumkinu ru'yatuha, kwanza hayo mawimbi namna yalivyo, yakiwa yenyewe kama mawimbi ghafi, yani kama mali ghafi yakiwa katika hali ya namna hiyo, wewe mwanadamu huwezi kuyaona kwa jicho la kawaida hayo mawimbi.
Naam. Naam.
Naona hapo sasa unaanza kunielewa.
Nakuelewa. Naam.
Lakini kadhalika wala mulamasatuha, wala mikono ya mwanadamu haiwezi kuyagusa hayo mawimbi iwapo bado hayajadhibitiwa, yakiwa bado ni mawimbi ghafi, mikono ya mwanadamu hayana uwezo wa kuyagusa, au simauha, au hata kuyasikia hayo mawimbi kama hayajadhibitiwa.
Mawimbi Naam.
Hata sikio la mwanadamu halina uwezo wa kusikia michakato ya mawimbi hayo katika hali za namna hii.
Mawimbi hayo. Allahu Akbar.
Wallahi naamini kuna watu wenye ilmu hapa wanakaa sawa ili mambo yaweze kwenda vizuri.
Naam.
Wa maa dhalik, pamoja na yote hayo, yumkinu taaruf alaiha wa rasduha an tariqi ma'rifat athariha wa ma takhlifuhu. Pamoja na kwamba mawimbi hayo hatuyaoni, haina maana hayapo.
Naam.
Pamoja kwamba mawimbi hayo hatuwezi kuyashika, haina maana hayapo. Pamoja kwamba mawimbi hayo hatuyasikii, haina maana hayapo. Inawezekana kutambua uwepo wake ni pale ambapo yanapodhibitiwa yale mawimbi, lakini kadhalika na yakaleta utendaji. Sasa pale kwenye utendaji wake ndipo tunajua ala, mawimbi yapo katika mazingira kama haya biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala.
Hakuna shetani hapa, hakuna jini hapa, wala uchawi.
Naam. Naam.
Ni hisabu za kawaida katika hali za aina kadha.
Naam.
Falau akhadhna maghnatisia, lau kama Sheikh Hussein bin Diwan tutachukua leo sumaku hii, tukaichukua hii sumaku, waqarrabnahu min masamiri, alafu tukaisogeza karibu na ulipo msumari, raaina anna almasamira tanjadhib nahwa almaghnatis, tutaona msumari namna ulivyo utavutika, utakwenda mahala ilipo nini sumaku.
Naam. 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 Smaku. Naam.
Katika hali ya namna hii, wataltasiqu minhu, na bila shaka msumari utashikana na sumaku katika hali za aina kadha.
Ma. Naam.
Tunaenda vizuri hapa sasa.
Naam.
Kwa nini inakuwa katika hali ya namna hiyo? Innaha quwwatun khafiyatun kamina, hapa baina ya msumari na baina ya sumaku kuna nguvu inayounganisha baina ya msumari na baina ya sumaku, lakini ni nguvu ambayo haiwezi kuiona kwa jicho la kawaida katika hali za aina kadha.
Smaku. Smaku. Kawaida.
Nataka uone sasa al-awfaq katika taaluma na namba zinazopatikana katika zile wafku ni vipi zinaweza kutengeneza yani aina ya mvutano namna unavyoona baina ya sumaku na msumari, basi ndivyo inavyoweza kutengeneza mvutano baina ya jina na mwenye namba inayokwenda sambamba na jina husika kwa taratibu, ili kudhibiti yale mawimbi, jambo liende katika hali ya aina kadha.
Naam. Na msumari.
Na hapa ndipo utaona wale wazee wetu yale waliokuwa wakiyafanya ndio hii teknolojia, isipokuwa wao tena walikuwa na ujuzi mkubwa zaidi, isipokuwa wazungu wakaja wakachukua ilmu ile ile wakaidhibiti, wakaita teknolojia katika mazingira kama haya.
Naam.
Wallahi ni hatari sana al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Naam.
Sasa hii addat ila injidhab ila jadhbi almasamiri nahwahu waltisaqiha bihi, kuna nguvu iliyojificha baina ya msumari na baina ya sumaku, ndio ambayo imepelekea msumari kuvutwa na sumaku katika hali za namna kadha. Na hivi hivi ndivyo ilmu al-awfaq inavyofanya katika hali za aina kadha. Kwa mfano, yapo mawimbi ambayo yanayobeba.
Naam.